Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Kwenye awamu ya kwanza tulianza kwa kujulisha ama kukuelezea afya ya akili ni nini, na tukaeleza kwamba chochote ambacho kinaweza kuathiri hisia zako, mtazamo wako wa maisha na pia saikolojia yako, chochote ambacho kinaweza kuathiri hayo kinaweka afya yako kwenye hatari. Pia daktari akatuelezea pia kujua mambo ambayo yanaweka afya yako ya akili kwenye hatari, iwe ni mivutano kwenye familia ama kumpoteza mpendwa wa karibu na kukosa kukubali lile tukio, kutambulika na ugonjwa ambao ni sugu na uwe bado haukubali, kukataliwa iwe na jamaa zako ama familia wa karibu ama pia jamii, utumizi wa madawa ya kulevya haswa pombe, pia ugumu wa maisha. Tunajua saa hizi gharama ya maisha imeenda juu sana. Kuna hatari ya watu kuwa na msongo wa mawazo. Hapo tu mwezi huu, mwezi uliopita ukianza mwezi wa Septemba, tuliweza kuona pia serikali ikisema kwamba wameweza kuona wafanyakazi wengi wa serikali wakifika kutafuta msaada wa wanasaikolojia kwa sababu mshahara umefinywa, gharama ya maisha ipo juu na mahitaji yanasalia pale pale. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni ya kawaida, na kabla tuende kwenye pumziko tukakubali kwamba kila mtu yuko kwenye hatari ya kuathirika, afya yake ya akili iathirike, kwa sababu mambo haya si ya watu fulani, yanaweza kumtokea kila mtu, uwe tajiri au maskini, mwanamume, mwanamke, mtoto, kijana, mtu mzee, yeyote ambaye ni binadamu yuko kwenye hatari ya kuathirika, afya yake ya akili iathirike. Hapo sasa turudi tuangalie dalili. Tumeweza kuona kuna zingine ambazo tuliguzia kidogo, mtu kujitenga. Tupe dalili za kuonyesha kwamba afya ya akili ya mtu yeyote imeanza kuathirika.
Mtazamaji, ningependa pia uelewe kwamba zile dalili ambao utaweza ona kutoka kwa mtu ambao ako na ugonjwa wa akili, zile za mapema sana inaweza onyesha kwamba amejiachilia, kama katika mavazi, vile mtu anaweza vaa, vile mtu anaweza jiweka ama vile alikuwa anajiweka msafi, anavaa nguo smart. Kama ni mwanamke anatengeneza nywele, utashtukia ameanza kujiachilia, hiyo usafi imeanza kwenda chini. Halafu utashtukia tena mtu anakasirika sana haraka. Hii ni kukasirika kwa haraka ambao hakuna sababu ama hakuletwi na sababu kubwa. Na hii tunaita maybe irritability ambao inatokea in a way, mnaongelesha mtu like asubuhi unamsalimia habari yako, unashtukia anakujibu vibaya sana, unashindwa umemkosea nini. Huyo inamaanisha katika akili yake mawazo yamezidi na hasira ndio zimeanza sasa kujitoa. Kuna nyingine pia ambao ningependa watu wakae wakiangalia, kukosa kulala. Kukosa kulala inatokea tu umeshinda ukifanya kazi, umechoka. Ikifika usiku ambao Mungu ametuumbia usiku wa kulala, unapata mtu anashindwa kulala, na mara nyingi mnaweza acha mtu akiwa tu sitting room na hataki kulala. Baadaye mnashtukia ametoka nje, anazunguka nyuma ya nyumba huko, ama kuna mahali anaweza kaa huko nje, unapata mtu anakaa hapo. Akiulizwa ni kwa nini hulali, anasema mimi sina usingizi. Hii sasa inaonyesha ameshikwa na mawazo na mawazo yamemzidia, na ndio maana sasa yame affect ama yamesumbua ile sehemu ya akili ambao inatoa usingizi, inaleta usingizi katika mtu. Nyingine ni ile unapata mtu anataka kukaa peke yake. Kukaa peke yake ni ile sasa mtu unapata ako in isolation. Hataki kuinteract ama kukaribiana na watu. Kama ni mtoto ama mwana youth, akiingia katika nyumba, anapenda kukaa kwenye kona. Alikuwa active, anafanya kazi za nyumba, anafanya kazi zake za shule, anaenda maybe anapikia watu. Hii shida ya ugonjwa ikishaingia, anataka tu aingie na akae mahali kwenye kona, akae akiwa peke yake na amenyamaza. Aya, kama ni mtu mzima, for example tuseme ni mwenye nyumba baba, Ameingia na anashtukia anakaa tu na anakaa tu akiwa amenyamaza na haongei, na hata watoto wakimkimbililia hata hawaonyeshi dalili ya kuwapokea. Sasa hiyo ni moja. Nyingine ni ile unapata mtu ako na tunaita kukasirika ama sadness. Hata ukimwangalia Huzuni, hiyo ndio huzuni sasa.
Huzuni.
Hata ukimwangalia usoni mwake unaona tu uso umejaa mikunjo na hana ile, hata mkijaribu kuongea kitu cha kufurahia yeye hana raha, amekaa tu katika dunia ya kukasirika. Hiyo inaonyesha kile kinaleta raha kimeshaathirika, na ile inaitwa balancing ya hormones zile ziko katika akili imeanza kupotea, kwa sababu katika mwili wake amekuwa na mawazo ambayo yameleta stress, na sasa katika mwili wake, katika damu yake kuna kitu kinaitwa stress hormone, ndio sasa inazunguka. Na hiyo huwa ni kazi yake ni kuharibu vitu ama mafikira ama ile feeling ya mtu kuileta tu chini. Nyingine mtu anashindwa na kula. Mtu amekuwa na appetite kwa siku zote, anakula vizuri, akipewa chakula anakula vizuri, lakini anakuja anaanza kusema mi sisikii njaa. Na anaweza shinda kutoka asubuhi hajanywa chai, mchana hajala chochote, usiku mkimpea chakula pia unapata anajaribu kutest, lakini appetite imepotea. Sasa hiyo ni dalili kwamba huyu mtu ama huyu mgonjwa ameanza kushikwa kusikia tu vibaya. Nyingine ambao pia tunaona ni ile unapata mtu hataki kukuwa involved katika mambo yale ya kawaida, yale ya kila siku. Ile unaamka, unafagia nyumba, unadeki nyumba, ama mtu anapikia watoto. Sasa huyo ameanza kujiachilia, ameanza kushindwa na kufanya
kazi za kawaida ambazo kitambo alikuwa anafanya.
Ehe, zile zilikuwa za kawaida, alikuwa anajipanga vizuri. Sasa ile tunaita functionality yake imeanza kwenda chini, na pia hataki kuingiliana na watu wakienda katika mikutano ile ya kila wakati, ama hata nyumbani kufanya tu yale mambo mtu anaweza fanya mambo ya kawaida, ameanza kuzembea na unashindwa ni nini. Na anapenda, kuna mambo mawili hapo yanaweza kuja, anapenda kulala ama anashindwa na kulala. Ningependa watu waelewe hiyo.
Kwa hivyo analala zaidi kuliko kawaida Ama anakosa usingizi kabisa.
E, ni kweli. Kabisa, anaweza kuwa wa kulala hata asubuhi tu ako kitandani, mchana wote anashinda kitandani, ama iwe tena the opposite, anashindwa kulala, anazunguka nje, asubuhi ni huyo, watu wakiamka tu ako nje. Sasa hiyo ni dalili ambao inaweza kuja, either alale sana ama akose kulala. Na ni vizuri ukinotice mtu ako na hiyo, ni vizuri ufuatilie kwa nini unashindwa kulala, na msione kama ni kitu cha kawaida, vizuri tu mtu ashughulikiwe. Nyingine ni ile unapata mtu anakosana sana na watu. Kukosana na watu, kama ni student kwenye class anakosana na student wenzake, kama ni walimu anaonyesha ujeuri na walimu wanakosa kujua kwamba huyu student kuna kitu ambao kinaendelea. Na kumbuka mwanzoni tulisema mtoto ambao anatokea katika familia wazazi hawaishi vizuri, wanakosana kosana, ataenda na hii shida na atakuwa shuleni akishinda akiwa na hasira na watu. Na atakuwa pia hana ile freedom kumingle na watoto ama kuinteract na watoto. Anakaa tu, ako tu katika dunia yake akifikiria nyumbani atapata mambo gani. Hiyo ni nyingine inachangia sana mtoto kuonyesha kwamba mtoto anaweza anza kuathirika akili yake, ama mzazi anaweza anza kuathirika kwa akili yake kwamba hana raha, anakasirika out of very small things. For example, mtu mzima ameshinda kazi, amekuja nyumbani kwake na kuliko aongeleshe watu wake vizuri, unapata ako na ukali, ukali ambao hueleweki, anapiga piga watoto huko bure. Sasa na ni kitu alikuwa hafanyi na inaendelea tu, and then unapata kama mzazi anaweza kosa kujua ameingia katika, ako na dalili za ugonjwa. Akishaingia kwenye nyumba anakosana na watoto wake Tuvitu tudogo, hujaosha vyombo, anachapa. Unashtukia mtu anachapa mtoto wake ni kama anammaliza, na ajui, na watoto hawajui kwamba kama ni mama ameanza kuingia katika ugonjwa wa akili. So hizo dalili zote tukiongeza zinaonyesha watu waanze kujiangalia. Ni nini ambao nilikuwa nafanya na sasa hivi naona nikiifanya vibaya. Sasa hivi naona siendi vile watu wanaenda. Mimi naona siko sawa. Hiyo ndio inatakiwa mtu aonyeshe. Na kuna nyingine ambao wafanyikazi ambao unapata mtu hataki hata kwenda job. Anaamka, anaoga, kama anaogaga asubuhi akienda job, anaoga polepole, anavaa polepole, masaa ya kwenda kazi kama unatoka nyumbani 6 ama saa 1. Saa 1 bado mtu anajipanga, hajakuwa ready. Saa 2 bado ako tu kwenye nyumba, hajakuwa ready. Yaani unashindwa ni nini? Sasa ame lose interest ya vitu ama ya kazi, zile vitu alikuwa anapenda. For example, nikiongelelea vile walimu wanafikaga shuleni mapema kwa ajili ya kufanya morning preps. Mwalimu ambao amekuwa na dalili, ameanza kupata dalili za ugonjwa wa kiakili, utapata anafika shuleni kama late, hata saa 2, hata saa 3, hata saa 4. Na wakati mkubwa wake ama principal anamuuliza ni kwa nini unafika late, unaona anaanza kutoa ukali. Kutoa ukali ambao hujui ni kwa nini. Sasa hiyo inaonyesha in the hospital, for example, wafanyikazi wa hospitali wanatakiwa, wengi wanafika kazi asubuhi mapema, wengine wanafika kulingana na shift. Then unapata kuna mtu anatakiwa atoe mtu saa 6:30, and then unaweza shtukia mtu anakuja kazi saa 8. Huyu mtu anafika kazi saa 8, akiulizwa kwake haoni kama ni makosa, lakini sasa anaanza kuwa mkali. Akiulizwa na bosi yake anaanza kuwa mkali. Hizo zote tunasema ni dalili za mtu kuonyesha kwamba kuna kitu ambao hakiko sawa ndani yake.
Sasa tukishaona zile dalili, tumeanza kuona analala, mtu analala kupita kiasi, ama halali kabisa, ana ukali, ana huzuni, vile ile furaha ya maisha haipo tena, hata furaha ya kazi haipo. Tayari wameona hizo dalili, akifikishwa kwako, tiba ama matibabu ambayo yanatolewa ni gani?
Yale matibabu ambao mgonjwa ameanza kujionyesha akiwa nyumbani na watu wamejua sasa huyu tunampeleka hospitali. Siku ile atafika hospitali, atapelekwa kwa daktari wa kuangalia, ule anafanya mental status assessment, kupima hii akili na kipimo chake. Sasa ataenda apime, aone mafikira yanaendaje, tabia zake ziko aje, anakaa na watu aje, anaelewa mambo aje, anaelewa ni saa ngapi hiyo, ana mood yake iko aje. Sasa hiyo assessment ikifanywa, ndio sasa utasikia huyu aandikiwe dawa, because kumeonyesha kwamba akili yake iko na imeshapata ugonjwa wa kiakili. Sasa ataandikiwa dawa na itakuwa the first like 2 weeks, anatakiwa kwanza atulizwe because kama wengine tunaletewa hospitali akiwa hajalala usiku mzima, ameanza kuonyesha dalili za kuwa violent, anavunja vunja madirisha huko, hata wengine mtu anaamua kwenda kwenye barabara kugonga magari ya watu because ako so irritated na mood yake iko mbaya sana, anasikia ile nguvu, nataka nifanye kitu kibaya watu wasikie hivyo. Sasa hiyo anaanza kuvunja magari ya watu. Na akivunja hayo magari ya watu, sasa inakuwa ni huyu hawezi kukalika naye huku katika kanyumba, wacha tumfunge tumpeleke hospitali. Sasa mtu wa namna hiyo atakuja apewe dawa, na zile dawa atapewa, ataambiwa kunywa dawa for 2 weeks. Na hizo dawa anatakiwa anywe faithfully. Ile sasa, na hatajipea dawa, anatakiwa apewe dawa na watu wa nyumbani. Ule amemleta, either ni mama, either ni baba, ama ni ndugu, anaambiwa do supervision, ama mfanyie supervision ya kumpea dawa kila siku. Akinywa dawa hizo faithfully within 2 weeks, itaonyesha ameshatulia. Then utasikia sasa kuna sababu ile ilifanya aingie katika hii ugonjwa. Sasa ndio sasa atatumwa aende kwa ule anaitwa counselor. Naye counselor kazi yake itakuwa sasa anataka ajue ni nini kimechangia Ile level ya stress alikuwa nayo ndio ikamtumbukiza katika ugonjwa wa akili. Sasa ndio naye counselor akona njia zake za kuangalia, kuchunguza, kujua ni stress ama ni maisha gani yale yamemweka katika hiyo, and then atamsaidia aweze kuelewa ama kudevelop zile zinaitwa kuvumilia ama coping skills. Kuvumilia ile shida ambao ilimweka katika hiyo, kuivumilia, kujua vile ataishi nayo ama kujua vile ataweza kuimanage ndio isimtumbukize tena. So
Kidogo naona muda umekimbia sana na bado tuna mengi, nadhani mada hii ya afya ya akili na mambo mengi sana.
Ukweli.
Umeguzia tu moja, nadhani hiyo moja pia inatumika kwa magonjwa mengi wakati mnachanganya dawa na mazungumzo ya ushauri. Kuna wakati mwingine pia ushauri unatumika pekee kulingana na kiwango cha ule ugonjwa mahali upo. Kwa hivyo nadhani niko sawa nikisema kwamba daktari anaamua dawa inahitajika hapa, hapa dawa haihitajiki, hapo unahitaji kutumia labda kufanya ushauri. Labda tu kwa kifupi tupe njia ndio zile mambo ambayo tulisema ambayo yanaweka watu kwenye hatari yanaweza kutukia wakati wowote. Tupe njia za kustahimili ili yale mambo yakitokea yasitoke kwenye hatari sasa ya kufika mtu anahitaji kupata madawa ama hata kulazwa hospitalini, kwa sababu hata serikali na wahudumu wa afya wamegundua kwamba kuzuia ugonjwa ni bora kuliko kutoa tiba. Tupe njia za kuzuia.
Njia zile ambao zingefanya vizuri sana za kuzuia ni kitu tunakiita kitu kinaitwa self awareness ama kujielewa mwenyewe kwamba nilikuwa nalala, siku hizi naona silali. Ukishajielewa kwa nini silali, solution ile itakuja ikusaidie ni kwenda hospitalini. Na hapa hospitali yetu ya Machakos tuko na hiyo kitengo ambao kinasaidia kwenda hospitalini. Utaenda tu utaambiwa, ukisha kwenye reception utasaidiwa, utaenda department ya mental. Ukishafika huko kuna sasa counseling, utaingizwa katika department za counseling, utafanyiwa ile sasa ushauri ya kufundishwa vile utaishi na ile stress ama yale maisha yanakusumbua. Hiyo ni moja, kukimbia hospitalini. Kwa sababu umejidevelop ile self awareness, umeshajielewa kwamba mimi siko sawa, so nenda hospitali. Nyingine ni ile tunasema unafanya self care practice ama self care ni ile sasa una Kujitunza mwenyewe, kujisikiliza, Kula, kujipenda, kujiongelesha, am I okay?
Kujitunza mwenyewe. Kujipenda.
Kujiuliza, am I okay? Hiyo ni swali moja tungependa watu waelewe. Jiulize, am I okay? And if you feel you are not okay, inakuwa ni vizuri kama unaweza consult rafiki, unaenda una share. Hiyo naonaga watu wengi sana wanashindwa kwenda kusema ama kujieleza kwa rafiki ama mtu ambao ako na umri mkubwa kidogo, anamwambia mimi nasikia ni kama kuna kitu ambao hakiko sawa ndani yangu. Hiyo tunasema ukishaenda kujieleza, yeye yale maneno atakwambia ni kama umepunguza ile pressure ulikuwa nayo. Hiyo ni kitu moja umefanya kitu cha maana sana, kwenda kushare na rafiki, kwenda kushare na pasta wako, ama kama sio pasta anaweza kuwa ni priest ama ule tu ama ule wa Muslimu.
Imam.
Imamu, unaenda unamweleza, ukishamweleza hata maombi yale anakufanyia, hata ile kukuongelesha, because pia wanajua kuongelesha mtu through ni kama anakufanyia counseling ile ya kikanisa. Ukishamweleza atakusaidia vizuri sana, utatoka hapo ukiwa umepunguza ile pressure ambao ulikuwa nayo katika mwili wako. Hiyo ni nyingine ambao inaweza saidia. Nyingine tunasema ni watu wajaribu kujielewa kulala.
Masaa ya usingizi.
Maisha yamezidi, watu wanalala masaa chache, wanaamka mapema, mtu anakimbia huku, anaenda kutafuta kazi huku, akikosa huku anaenda kwingine. Sasa ile ambao itasaidia kupunguza ni watu walale, kwa sababu niliwaambia kama mi mtaalamu wa mambo ya akili, akili imeumbwa na njia ya Inatakiwa ipumzike. Pia moyo wako na akili yako inatakiwa, yani sio continuous, sio ile non-stop ambao sasa uko katika kukimbia. Tuliza, chukua nafasi utulie. Ukishaingia katika kulala, zile systems za mwili pia zinatulia, zinafanya kazi, hazisimami. Zikisimama utaambiwa umekufa, lakini zinaendelea tu na kufanya kazi, na akili pia inaendelea na kufanya kazi, lakini inatulia, inapumzika.
Lakini inapumzika.
Na hiyo ndio watu wengi wanakosa, na wakikosa ndio inachangia sana, kwa sababu mtu kama mimi nikifanya kazi usiku wote, niamke asubuhi nikose kulala na niendelee na kazi, nitashinda siku yote nikijisikia mzito, mwili ni mzito, najisikia ni kama una hasira, unakasirikia watu. Kwa kitu kadogo unakasirika sana na hujielewi, ni kwa sababu akili haijapata time ya kutulia, ya kulala, kupumzika kidogo. Hiyo ni nyingine ambao tunasema watu wajaribu kufuatilia. Na pia kula. Kitu ambao pia kinapea akili nguvu ni mtu kuhakikisha anatafuta kitu anakula. Unakula kitu asubuhi, unajaribu kula mchana, unakula tena jioni. Ndio angalau upee akili nguvu, ile energy ya akili, ndio akili ifikirie vizuri na pia ifanye kazi vile inatakiwa. Lakini kuna mtu anasema, mimi sijapata kazi, so sina kitu cha kula na sina kitu cha kutafuta pesa ninunue chakula. Sasa hapo unaendelea na kufanya ile kitu kinaitwa mental exhaustion. Akili yako sasa unaigandamiza, unaiongezea mashida na hujaipea ile nguvu ndio iweze because akili kwa kweli iko kwenye kazi throughout. Na kama kuna sehemu inataka isisimame any minute ni akili. Inatuma signals every corner, every now and then, it is working, inafanya kazi continuously. Sasa ukisema mi sitakula ama mimi nataka nipunguze uzito wangu ni mwingi na sitakula, hapo sasa unajiweka katika shida. Na wale ambao wanataka wapunguze maybe kilo za mwili wao, watafute wale wanaitwa nutritionist, amfundishe ile atakula.
Kulingana na uzito wake na pia umri.
Yeah, good. Kulingana na uzito wake na pia umri, ndio asiweze kuendelea na kuongeza weight na pia akatae chakula kwa sababu anasema hii uzito imenilemea.
Asante sana. Mtazamaji, leo hata hatujafika nusu ya mazungumzo yetu, lakini natumai umeweza kuelimika. Muda umetupa kisogo kabisa, hatuna muda wa kuongeza. Lakini daktari, nikupe sekunde 30. Ambia mtazamaji neno lako la mwisho kwenye kipindi hiki, kwa sababu utaendelea na mazungumzo haya siku nyingine majaliwa, kuhusiana na afya ya akili.
Asante. Mtazamaji, mi ningependa kukwambia huu ugonjwa wa akili unaathiri watu wote. Mtu awe ni mwanamke, mwanamume, mtoto, msichana, inaathiri wa kila mtu. Na sisi tunaweza izuia kwa njia zile ambao tumesema hapa, mtu ajielewe, mtu aende hospitali, mtu ajisikilize mwili wake, na pia mtu aendelee na kusema ama kusemezana na watu kulingana na vile unasikia. Na ningependa kusema kinachomaliza nguvu za watu kwenda kukubali ni ile inaitwa stigma. Stigma,
Unyanyapaa. Kwa Kiswahili ni unyanyapaa.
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 Unyanyapaa. Hiyo inazuia kwa kweli watu kukubali kwamba amekuwa diagnosed na ugonjwa wa akili, na ndio utapata sasa mtu anakatalia kwenda hospitali ama anaamua tu nitakaa nyumbani. Na ningeomba watu wa learn na watu waelewe kwamba huu ugonjwa una tiba na huu ugonjwa unapona. Na unapona mpaka mtu akiwekwa katika dawa, anafika wakati anaambiwa sasa tunataka waache hizi dawa, lakini unaachishwa na daktari. Sio mtu akunywe dawa siku moja ama wiki moja ama wiki mbili na aseme sasa mimi nimepona. Unaambiwa ni endelea na clinic, endelea na kufuatiliwa, na we mwenyewe ukishafuatiliwa, ukitia maanani mambo yote umeambiwa, na ukienda pia counseling ya kufundishwa vile utacope ama vile utakubaliana na maisha vile yamekuja, hiyo yote ndio itakusaidia. Ningeomba watu waelewe hiyo Kukataa kujikubali ni kwa sababu mtu anakosa kuelewa kwamba huu ugonjwa unapona. Ni kweli. Nakwambia mtazamaji kwamba huu ugonjwa wa akili unapona kulingana na vile mtu amefuatilia maagizo ya daktari. Ningeomba hata mtu atoke tu nyumbani aamue, mi nataka kwenda kutafuta kusaidiwa vile nitaishi na maisha ya kwangu ama maisha yale yananikumba, kuliko kujiachilia mtu aingie katika ugonjwa wa akili.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuweza kutazama kipindi hiki usiku wa leo.
Asante.
Mwezi huu wa Oktoba tarehe 10, dunia itaadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na afya ya akili tarehe 10 mwezi Oktoba. Kwa hivyo siku ya leo tumekuelezea afya ya akili ni nini, nini kinaweza kukuweka kwenye hatari ya magonjwa ya akili ama kuathiri afya yako ya akili. Na pia tukakupa dalili ambazo unafaa kuangalia ili kuhakikisha kwamba haujaathirika, afya yako ya akili haijaathirika. Wiki ijayo majaliwa nitakuwa naye mmoja ambao ni shujaa ambaye ameweza kupitia magonjwa ambayo yameathiri afya yake ya akili, lakini ameweza kupokea matibabu, akapitia kwa wanasaikolojia wakampea ushauri, na sasa hivi anaendelea kuishi maisha yake ya kawaida. Atatupea hadithi yake na pia yale ambayo ameweza kujifunza kwenye safari hii ya afya ya akili. Asante sana mtazamaji, hadi wiki ijayo. Mungu akubariki sana. Mimi ni Faith Ndeto. Kipindi hewani kimekuwa Afya Bora kwa Jamii. Hadi Alhamisi ijayo, usiku mwema.